Kwanza tupunguze utimu. Mi nipo hapa lakini sio kwamba nipo tu Wasafi kindakindaki, namfuatilia pia Harmonize, namsikiliza pia Alikiba. Bwana na wasanii wengine. Tuache ule ushabiki wa kindakindaki kiasi ambacho hata kibaya wewe unakiona kizuri na hata kizuri cha mwenzio wewe unakiona kibaya. Alafu tunakaa tunawagombanisha hao wasanii kwa kumwambia huyu anajua, huyu ajui, huyu anafanya vibaya, huyu anafanya vizuri, huyu anaiga. Ni ushabiki wa kipumbavu. Kazi nzuri tuisifie, tuisikilize, tuwasapoti wanaposhiriki katika tuzo mbalimbali, basi tuwapigie kura na vitu kama hivyo, ili tuzidi kuinua Tanzania kama wanavyofanya wa Nigeria. Wanabebana sana, washabiki wanawasapoti sana, hasa wakishiriki katika tuzo za nje huko. Umeona? Basi na Watanzania wote tuungane. Basi hata kama ni Harmonize kashiriki tuzo labda ya Afrima au BET, MTV Base huko, basi tupige kura kwa wingi kuhakikisha kwamba mwanetu anaenda anarudi na hiyo tuzo, basi tuinue Tanzania itambulike zaidi.
Tukirudi kwenye upande wa Diamond Platnumz, tunafahamu wewe ni moja kati ya mashabiki kindaki ndaki wa Diamond Platnumz. Kumekuwa na tetesi ama kumekuwa na tuhuma za kuiga kwamba nyie mmekuwa ni watu wa kukopi kila kitu. Na Diamond Platnumz amekuwa akimhukumu sana hiyo dhambi, anakopi vitu vingi sana. Hivi mnajisikiaje watu kama ninyi ambao mnaamini Diamond Platnumz anaweza kawasogeza ama kawapatia kitu ambacho mnastahili sometimes, lakini anakuwa na hivi vikesi vya ajabu ajabu, mara tuhuma za kukopi nyimbo, kukopi ideas, mpaka vitu ambavyo sometimes inafikia hatua kama inaboa?
Ndugu mtangazaji wa Hatua TV, kwanza kuhusu jambo la kukopi, inajulikana kwamba hakuna kitu kipya chini ya jua. Kila kitu kimeshawahi kufanyaje? Kufanyika. Sema tu ubunifu wa kukidesign na kukifanya kiwe tofauti na cha mtu mwingine, hapo ndo tunapo shindana sana. Ukizungumzia kwamba Mondi anakopi, ni mambo ya kishabiki tu. Kwanza kabisa hebu ngoja turudi kwanza kwenye show yetu ile ya juzi usiku. Hebu angalia maandalizi yaliyofanyika pale. Hebu angalia namna jamaa alivyojipanga kufanya ile show ya juzi. Yaani mimi uniambie chochote nikakuelewa. Yaani Mondi anajipanga. Mondi mpambanaji kwa kweli. Hebu angalia showroom ile ambayo wanasema nini? Chumba cha kubadilishia nguo alichokuwa alivyokiandaa. Mavazi yaliyokuwepo pale, viatu vya maana vilivyokuwepo pale, vinywaji. Niliona pale kuna Pepsi, post yake niliangalia, kuna Pepsi, chumba chake cha kubadilishia nguo lakini kina Pepsi, kina Hennessy, kina vitu mbalimbali pale, kuna wine tofauti tofauti. Kwa kweli, yani mimi uniambie chochote, yule mwamba anajua na anajua zaidi. Na ukizungumzia kwamba ana kopi, anajitahidi tu kufanya mambo, anakopi lakini kinakuwaje? Kinakuwa kibaya. Anafanya kinakuwa kizuri, huenda zaidi ya hicho mnachofikiria labda anamkopi. Huyo anayemkopi ni nani?
Watu wanacholalamika ni kwamba amezidi kwenye kukopi mpaka inafikia hatua tunahisi kama mwamba ndo tayari ashaishiwa hivi, yani hana idea mpya tena.
Idea zipo bro. Idea zipo. Yaani ukisema anaishiwa ni kwamba unategemea Mondi kesho kuwa zero. Yes, si ndio? Lakini lini umemwona kashuka kiasi hicho? We tegemea vitu vipya. Yani pale ndo hazina ya ma ideas. Pale ndo kila kitu kinapatikana pale. Yaani wewe huwezi kuniambia mimi kitu kuhusu wabongo wote tunaiga kwa Mondi. Platinum wani wasanii wote. Kila anayeona video ya Mondi anasifia. Wewe ni nani ambaye unasema tunaiga? Tunamuiga nani? Tunamuiga mbongo gani?
Harmonize bana, nyie kweli mmefanya maandalizi makali. Kitu ambacho siwezi kupinga ni kwamba kiuhalisia Chibu alifanya maandalizi makubwa sana kwenye upande wa show yake. Kongole kwake. Lakini aliwakimbiza sana Harmonize kwenye upande wa performance kwa sababu mwamba alipiga live. Nyie design kama mtaani sasa hizi Diamond watu wengi wanamzomea Zuchu, sauti imegoma kabisa. Ni kitu ambacho nakiongelea sana mpaka wanasema shazoea kukopi huyo ndio maana hawezi live. Hii mnalizungumziaje kwa kwamba hatujaliona na hili pia?
Jamani, hata kama ni ushabiki, Au ni hizi timu, tusipitilize kiasi hicho. Nani asiyejua kwamba hakuna msanii yoyote wa kike mwenye sauti kama ya Zuchu? Nani asiyejua kwamba Zuchu anajua kuimba? Nani asiyejua kwamba Platinum anajua kuimba kupitiliza? Ile live tuliandaa tu show yetu iwe tunaimba live. Mkitaka sisi tuweke flash tupige tuimbe na nyie, tunaweza vile vile. Lakini Mondi akasema hapana, imefika wakati sasa sisi tunaweza tukaimba. Tukawaimbia watu wakakaa. Ile show kwanza ilikuwa ya kibabe, ya watu wazito. Hata kama wewe najua ndugu mtangazaji ulikuwepo pale, hata kama na wewe ulikuwepo pale, uliona kabisa the way tulivyokuwa tumeandaa ile maandalizi sio ya kuimba imba, ile sio show ya wahuni. Ile sio show ya wahuni bro.
Wanataka kumaanisha kwamba show za Harmonize ni za kihuni?
Sina maana hiyo, lakini ninachokimaanisha pale kwamba sisi bwana tunaandaa vitu ki professional zaidi, ki nje nje zaidi. Tunajaribu kuwaangalia wasanii wenzetu wa ugaibuni wanachokifanya, basi na sisi tuna enda katika njia zile. Mondi ameshaimba sana hii kuimbisha. Mondi ashaimba sana kwenye mashow ya mbalimbali. Sasa hivi imefika wakati tunapata mziki mzuri wa live, tunasikia sauti ya Zuchu live, ya Platinum live, yani ni raha sana. Kwa kweli mimi nilienjoy sana ile show. Ukiona mtu anaisema sana hiyo show, wewe mwangalie timu gani? Utakuta tu timu upande wa pili. Kwa hiyo ana kila sababu ya kutuponda muda wote. Kwa hiyo ni hivyo ndugu mtangazaji, yani hakuna mtu aliyofanya vizuri na show yake ilikuwa imeandaliwa vizuri kama stage ulivyoiona stage pale. Yani ni stage ya aina yake. So, mtu ameweka fedha nyingi sana. Leo hii mnatuponda. Mtu anataka kutoa burudani wa Tanzania tufurahi kama tupo, hatuna sababu ya kwenda mbali, tu enjoy nyumbani na wasanii wetu, afu mtu anaponda kweli. Huyo sio.
Lakini unahisi ni kitu gani cha ziada ama cha tofauti ambacho Diamond Platnumz anacho wasanii wengine hawana, ili hali katika upekee huo huo watu wanasema ana copy? Unahisi ni kitu gani cha pekee sana ambacho wasanii wengi wanatakiwa kujifunza kwa Diamond Platnumz?
Wasanii wengine wanachotakiwa kujifunza kwa Mondi ni hana shughuli ndogo, ni mtu ambaye anaheshimu kitu alafu anakifanya kwa ukubwa unaotakiwa. Yaani Mondi ana shughuli ndogo. Mondi yupo radhi. Nakumbuka kuna enzi anatoka toka, alishawahi kufanya show ya kiasi kidogo cha fedha, lakini yeye akaleta madansa akafanya kwa ukubwa. Yaani hela waliomlipa ni ndogo kuliko show alioifanya. Umeshanielewa eh? Akawalipa madancers wale, yeye yupo radhi asipate faida, lakini Watanzania muenjoy. Kwa hiyo kinachomtofautisha Mondi na wasanii wengine ni the way mtu anavyokuwa anawekeza fedha nyingi katika kufanya kitu kidogo. Hana shughuli ndogo, wanasemaga wenyewe Waswahili. Kila kitu kwake anafanya kwa ukubwa, kwa ubora unaotakiwa. Ndio maana leo kesho tunampa heshima yake kama msanii ambaye anatuongoza Tanzania hii. Kwa hiyo wasanii wengine wasitake kupata mafanikio makubwa wakati wanawekeza kidogo. Pambana, onyesha juhudi. Kama mnavyojua Mondi anacheza na kuimba. Ni wasanii pekee sana wanaocheza na kuimba. Anaenda sana mazoezi, anafanya sana mazoezi yule bwana. Yaani kiasi ambacho yeye ana utofauti wake, ana unique wake, wanasema wenyewe wazungu kwamba ana kitu fulani unique. Anacheza, anaimba, yani hata ukiona alichokifanya pale, sawa, mpaka wanasema hajaimba vizuri, anacheza yule bwana, unajua yani una pumzi gani ya kucheza na kuimba? Bwana, na anaimba mpaka asubuhi. Kwa kweli ana utofauti wake na inabidi tumsifie na tukubali kwamba hakuna mwingine kama yeye.
Okay. Yes, umezungumza hapo kwamba ana upekee sana. Yes, hicho kitu nakubaliana nacho. Unataka kuniambia kwamba hatupati upekee kwa Harmonize? Of course katika show ya tarehe 25 na 31, bahati nzuri zote nilikuwepo. Lakini tukubali tu kweli, maandalizi yalikuwa ni makubwa sana ya Diamond Platnumz, hongera kwake. Lakini kwenye upande wa performance mzee, mimi sisemi bwana. Haya, ngoja tuzungumze wewe mwenyewe kama team WCB. Unahisi Konde Gang wanapowasema kwamba inafikia hatua kama mmeishiwa wanawaonea?
Wanatuonea sana kwa sababu sawa tumeishiwa, wao wanaonyesha nini? Sijui umenielewa hapo. Yani si tumeishiwa, nyie mnaonyesha nini? Sawa, kiasi cha kusema sasa, kwa sababu sisi tunakubali kwamba hapa ndio migodi ya madini yote yanapatikana, bado hakuna kipya mnachotuonyesha nyinyi. Sasa mnawezaje kusema sisi tumeishiwa? Onyesheni cha tofauti na asilimia kubwa ya Watanzania wakione wa appreciate. Hapo nitasema kweli sisi tumedrop, wao wamepanda. Lakini msije mkawa mnasema tumeishiwa tu, lakini nyie hatuoni mnafanya nini. Tumeona ngoma mpya ya Mondi ni nzuri kali, bwana, sio mbaya. Mnawezaje kusema sisi tumeishiwa? Tumeishiwa, mmeona mwaka mzima tumekaa miaka miwili bila kutoa ngoma.
Mwisho kabisa tukisalia hapo hapo, una kipi cha kuambia mashabiki wa mziki kwa ujumla, haijalishi yuko upande upi wa shilingi, either Kings Music, Konde Music, Bongo Records, WCB, kokote, ili mradi ni shabiki wa mziki mzuri wa Tanzania? Dakika chache kidogo.
Okay, asante sana ndugu mtangazaji kunipa hizo dakika chache. Cha kuambia washabiki, kwanza tupunguze utimu. Mi nipo hapa lakini sio kwamba nipo tu Wasafi kindakindaki, namfuatilia pia Harmonize, namsikiliza pia Alikiba. Bwana, na wasanii wengine. Tuache ule ushabiki wa kindakindaki kiasi ambacho hata kibaya wewe unakiona kizuri na hata kizuri cha mwenzio wewe unakiona kibaya. Alafu tunakaa tunawagombanisha hao wasanii kwa kumwambia huyu anajua, huyu ajui, huyu anafanya vibaya, huyu anafanya vizuri, huyu anaiga. Ni ushabiki wa kipumbavu. Kazi nzuri tuisifie, tuisikilize, tuwasapoti wanaposhiriki katika tuzo mbalimbali, basi tuwapigie kura na vitu kama hivyo, ili tuzidi kuinua Tanzania kama wanavyofanya wa Nigeria. Wanabebana sana, washabiki wanawasapoti sana, hasa wakishiriki katika tuzo za nje huko. Umeona? Basi na Watanzania wote tuungane. Basi hata kama ni Harmonize kashiriki tuzo labda ya Afrima au BET, MTV Base huko, basi tupige kura kwa wingi kuhakikisha kwamba mwanetu anaenda anarudi na hiyo tuzo, basi tuinue Tanzania itambulike zaidi kimataifa. Ndugu mtangazaji.
Shukrani sana. Bonge moja la ushauri, tupunguze utimu, haijalishi unampenda nani, unamfuatilia nani, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuweka Utanzania mbele. Naomba nisiongeze neno lolote kutoka kwa Bwana Christopher kutoka maeneo ya Tabata, kati ya vijana ambao wana madini mengi sana, na kitu kikubwa ninachokipenda kutoka kwake ni kwamba hakurupuki akaropoka, anafuatilia mziki na anaujua. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele. Tufuate Instagram kwa jina la Hatua TV na kulike Facebook page yetu ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere, every.